Haji Manara kukutana na wachezaji wawili ambao ilisemekana kwamba wao na Yanga mambo hayako sawa, wanadai pesa yao pale. Haji Sunday Manara anakuambia kwamba wachezaji hawa hapa wamerudi kazini, nyinyi makuku endeleeni kuumbuka. Watu wakasema ama inakuwaje makuku ndio akina nani?
Kwa tafsiri yake Makuku anaweza kawa anawafahamu wewe Makuku au ni wakina nani. Aidha inaweza ikawa Makuku wa Yanga au Makuku ya Simba. Kwa sababu kukiangalia Morrison, huo utovu wa nidhamu alionyesha kipindi uko Simba, kipindi uko Yanga kuja Simba, na pia uko Simba kuja Yanga. Kwa hiyo yeye aliaga akaenda ana matatizo ya kifamilia. Lakini amefika kule ame made up the foundation of Bernard Morrison, alafu then after all anakuja anasema kwamba anachelewa kuja kwenye nini. Watu wengi walidai kwamba mshahara na nini, lakini siamini kitu kama hicho, kwa sababu Yanga wasingechapisha pia nini nakala yao wakasema kwamba wachezaji hawa tunawahukumu kila mmoja anakatwa 100,000 ndani ya siku ambazo walizochelewa kuja kambini na nini na mazoezini. Kwa hiyo ukihesabu mtu kama ana siku 10 si milioni 1. Kwa hiyo Yanga hawezi kuweka kitu kile pasi na wao kuwa nani, kwa na uhakika kwamba wachezaji wetu hatuwalipi mishahara au wanatudai, alafu tuweke hiyo content hiyo. Kwa hiyo hapo kilichoonekana kwamba nani huyu Bernard Morrison na nani wao wenyewe tu waliamua kufanyaje, kuto kuwasili katika nini nao kwa binafsi, kwa mada zao binafsi. Kwa hiyo wao, yeye Manara alienda tu kama kuongea nao tu kuambia bana, mkataba unasema hivi na hivi na hivi, tueni hivi bana, tuwe hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo sio kwamba kwa nia tu kwamba wao yeye Manara anasema kwamba wao makuku wanaosema hivi na hivi. Wapo ambao washabiki wa Yanga wanakerekwa sana na kile vile visa ambavyo wanamfanya Bernard Morrison. Si wote walipenda kwamba Bernard Morrison arudi Yanga. Kuna wengine pia walichukia mashabiki kwa sababu aliondoka hakuondoka vizuri. Kwa hiyo wale ambao walichukia wanaweza pia comment hivyo. Kwa hiyo Manara angalie maneno yake, kama makuku anaweza kaita makuku mashabiki yake na au mashabiki wa nani wa Simba.
Kwa kipindi hichi yalielezwa mengi. Bernard Morrison kukosa nidhamu, ameanza tabia zake zile kama ambavyo alikuwa nazo zamani. Morrison huyu amekuwa ni mtu ambaye avibweka kila siku. Wanakuambia kipindi yuko Simba aliweza kudhibitiwa. Kiafutaka hivi watu wanamtuliza, andika barua ya kuomba radhi, mara faini nyingi, mara mechi ngapi anapigwa benchi. Hii vipi Morrison ndani ya Yanga anachelewa kurudi kambini? Wanakuambia anamshawishi hadi Aziz Ki naye kwa sababu ndio rafiki yake mkubwa.
Huo unaletwa na pia mazoea. Unakuta hata viongozi wengine wana mazoea sana kuchekacheka nao wachezaji. Na yale mazoea yakizidi mwishowe unaona kwa hivyo. Unakuta hata hao wengine wasemaji mazoea yanazidi sana kwa wachezaji. Kwa hiyo unakuta mchezaji anaota mapembe kutokana naona hata nikifanya hivi siwezi kufanya kitu hichi. Siwezi kufanya hivi. Lakini Simba mazoea yapo, lakini sio ya kupitiliza. Ukiangalia Jonas Gerard Mkude alileta madharau kwa CEO Babra, na Babra alimhukumu. Na kweli aliomba radhi, na ukiangalia sehemu hata huyo Morrison alikuwa akifanya na anahukumiwa. Kwa hiyo mimi naona kwa Simba kidogo discipline iko vizuri than Yanga. Yanga wao kidogo masiara kwa mengi. Kwa hiyo wakitaka soko lao lifike mbali, wawe na userious, wasiwe wana mambo ya kutokuwa serious, na pia wakifanya maamuzi wafanye maamuzi magumu, sio kwa kumwangalia mtu usoni.
Aziz Ki ni kweli anapotezwa na Morrison?
Inaweza ikawa kwa sababu mtu ukikaa na uwaridi lazima unukie. Kwa hiyo kama ukikaa na mtukutu kama vile lazima utaadapt some bad habits kwake. Kwa hiyo that's why unakuta nani kama anategea kama hivyo sasa, bwana mwanangu wewe tuingie next week. Poa mwanangu tutaingia next week. Kwa hiyo vyote vinaweza vikawa hivyo.
Kocha wa Yanga Nabi alitoa kauli na maneno ambayo ilionekana kuna kitu ambacho anakiona ndani ya Yanga, kama kuna wachezaji ambao wanajiona kama wao hawakanyagi ardhi, wanatembea juu ya ardhi. Akasema kwamba hakuna star ndani ya Yanga. Na kupitia maneno yale inaonekana kuna wachezaji ambao wanajiona ni wakubwa kuliko hata viongozi na nembo ya klabu. Unasikiaje maneno yale ambayo aliongea Nabi?
Ya ukiangalia kweli na asilimia nyingi wachezaji wametoka katika familia tofauti, mwingine kalelewa na babu, mjomba, shangazi, mamdogo. Kwa kila mmoja na tabia yake. Na pia kuna mwingine akipata anavimba, kipindi ana yuko dhaifu. Kuna mwingine ana avimbi, akipata avimbi. Kwa hiyo binadamu tuko tofauti. Kwa hiyo ndo maana yeye mpaka Nabi anasifia mtu kwamba anamuona huyu yuko vizuri, ni discipline. Ndio maana ukuta leo Bakari Nondo Mwamnyeto yupo pale.
Yanga watu wanasema hivi na hivi, lakini atolewe captain kwa sababu yule ana discipline. Mwamnyeto ana discipline. Sijawahi kusikia kwamba kachelewa kambini au hajafika kwa pasi na matatizo yoyote. Na niliwahi kusikia kwamba ana matatizo ya kifamilia ni mara moja, na ukiangalia ni kweli, kwa sababu ni kweli anaonekana na matatizo ya kifamilia. Lakini kuna mwingine anasema ana matatizo ya kifamilia alafu kumbe hana. Hapo ndio inakuwa ni non discipline. Kwa hiyo ili mchezaji uwe vizuri, kitu cha kwanza wenyewe wanasema discipline. Kwa hiyo wale wanaota makwapa, yeye ndio maana Nabi unakuta anaangalia wa coach, si Nabi, kocha yoyote ambaye mwenye kujua mpira na kufundisha, hata kama ule mpira unaujua vipi, unaopiga na vidole na kucha, lakini kama una discipline lazima utakaa mkeka. Kwa hiyo ndio protocol na slogan ya mpira. Kwa hiyo wao wanachotakiwa wao, kama umeota makwapa mpaka kocha amesema hivyo, wanabidi wajitambue wachezaji wao wa Yanga ambao wenye tabia hizo, na wafikirie na wachanganue. Ikiwa mtu anaendelea hivyo, mwisho wa siku mtu ataachwa. Ni mchezaji mzuri unaachwa, afu utajiona una gundu, kumbe ni discipline una.
Kwa Yanga kuna wachezaji hawana discipline.
Ndio inavyoonekana mpaka kocha akawa anatoa nini, anatoa malalamiko hayo, ni kwamba kuna misbehavior pale imetokea, that's why ame nini, ameagree hiyo nini hapo comment kwamba wachezaji wengine wanajiona, wengine wako normal.
Anakwambia Fiston Mayele ni mchezaji ambaye ana jina kubwa Tanzania, lakini hata nchini kwao Kongo, lakini mchezaji ambaye ana nidhamu kweli. Muda wa mazoezi anawahi mazoezini, anamheshimu walimu pamoja na viongozi wote wa Yanga. Kamtolea mfano Mayele.
Kweli ukiangalia hata uangalie mwenendo wake, ana magoli 15 na akipata nafasi anafunga. Ni mtu ambaye yuko kweli strict, makini. Kwa hiyo kwa Mayele pia the big up kwake, na mpaka kocha anamsifia, ni kwamba kweli hospitality yake ni nzuri na yuko straight, anafanya mazoezi, discipline ndio inamfanya mpaka anapata mafanikio. Leo hii anatakiwa na timu kubwa kwa sababu ya discipline. Kwa hiyo kwake Mayele mimi nampa big up, na ni kweli anachosema Nabi adanganyi, ni kweli Mayele yuko vizuri.
Ni kwamba hata kwa upande wa pili Simba kule inawezekana Chama anavimba, na ndio maana Robertinho anaamua sasa hivi kumpiga benchi.
Anaweza simpige benchi kwa ajili ya kwamba anavimba. Hawezi kuvimba, anaweza akampiga benchi tu kutokana na mifumo na huwa style yake mwenyewe anayoitaka. Ikiwa siku hiyo hajamfiti, kocha anaweza kufanya maamuzi. Lakini ikiwa kwamba Chama kusema kwamba anavimba, hamna, angevimba tangu kipindi hiyo. Lakini mpaka mtu anarudi Simba kwamba akuonyesha ule uvimbaji wala nini. Kwa hiyo watu wasubiri tu waangalie kwamba mechi zijazo kocha atakuwaje. Chama atacheza na imani 90 minutes. Chama mbona anajituma na sasa hivi ana kaba na speed na nini, kwa hiyo vyote vinawezekana.
Mbona ameachwa Dar es Salaam na wakati timu imesafiri kwenda Dodoma?
Si ana nini, ana kama inavyosemekana na majeruhi alipata mazoezini, kwa hiyo hiyo inatokea. Kuna kocha, kuna mchezaji mwingine mpaka anafanya warm up na anaumia na anatolewa kwenye nini, kwenye kikosi. Kwa hiyo vyote vinawezekana.
Vyote vinawezekana. Kwa unavyoangalia mwenendo mzima kwa sasa hivi baada ya vilabu hivyo na wachezaji wao, unaionaje hii? Yanga wachezaji wanasema hivi, Simba kocha Robertinho kashaanza hivi. Inakaa kuna tabia ndivyo sivyo za wachezaji humo.
Za kuhusu
Nidhamu.
kwa upande wa Simba hamna, kama iko vizuri, na mtu kama angekuwa na nidhamu ungekuta pia kamweka benchi kabisa au kule juu mtu anakaa juu ambao. Kwa hiyo nidhamu ipo, discipline ipo, hospitality ipo. Kwa hiyo vyote vinawezekana.